Nataka kusema leo, nataka kusoma Zaburi ya 31. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Biblia inasema, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Wewe ndiye ngome yangu, mwamba wangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze na unichunge. Na Mungu alibariki neno lake. Daudi ndio aliandika Zaburi na aliandika wakati mambo yalikuwa magumu, shida ilikuwa nyingi kwake, tena maadui waliongezeka. Na hata baada ya maadui kuongezeka, Daudi watoto wake wakamwasi. Mwenye anaitwa Absalom akataka kuwa mfalme. Daudi alipitia changamoto, ni kama siku hizi kila mtu anapitia changamoto, lakini wewe utaangalia nani? Nataka niseme wakati tunapitia changamoto, uchumi, bei ya mafuta, mambo yamekuwa mengi, lakini wewe utaangalia nani? Mimi nataka kusema suluhisho ni kumwangalia Bwana. Kitu cha kwanza, mtumaini Bwana siku zote.
Amen.
Tumaini Bwana siku zote, wakati wa shida, wakati wa raha, wakati uko naye na wakati hauna. Weka matumaini yako kwa Bwana. Kwa nini tumtumainie Bwana? Ni kwa sababu kwa Mungu peke yake kuna usalama. Hii dunia hakuna usalama. Hata uende wapi hakuna usalama. Usalama inapatikana kwa Yesu Kristo. Nilisikia kuna watu wengine wanalala chini ya kitanda, anaweka tarimbo, upande hii jembe, upande hii sururu, mshale na hata mkuki upande hii. Lakini wakati mwingi mwizi akikuja hata unasahau hiyo vitu, unatoroka.
Kweli.
Kwa sababu hakuna usalama dunia hii. Je, mnajua hata kwa cheo hakuna usalama?
Kweli.
Kulikuwa na mtu mmoja Mount Elgon alikuwa anaitwa Wycliffe Matwake. Yaani wakati alikuwa akitawala Mount Elgon, nasikia alipatikana na milioni 4. Kila mtu alikuwa anapigwa viboko huko, kila mtu alikuwa anamuogopa. Naye alifikiri ako salama, lakini aliuawa na akaacha vitu vyote, kwa sababu kwa hii dunia hakuna usalama popote. Ni vyema kutumainia Bwana kwa sababu kwake kuna usalama. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Naomba popote ambapo unaenda, jua ya kwamba kwa Bwana peke yake kuko na usalama.
Salama.
Ndio anaimbanga mikalie mikalie mitekalie muguleldo ebo Jesu mikalie
Mite kalyet muguleldonyu.
Hata mambo yakiwa namna gani, kwa Bwana kuna usalama. Kila kitu ukifanya ndani ya Bwana kuna usalama.
Usalama.
Naomba tumkimbilie Bwana siku zote. Nilisema kuna watu walitoka hapo wakakimbilia Makenzi. Iko watu waliacha watu wote, wahubiri wote, wakaenda mpaka Mombasa kukimbilia mwanadamu. Wengine hata hawajulikani mwili yao iko wapi, kwa sababu hakuna usalama wa mwanadamu. Hata saa zingine kwa pesa hakuna usalama. Hata kwa marafiki wanaweza kukugeuka. Lakini naomba tumkimbilie Bwana. Naomba ya kwamba tumtumainie Bwana kwa sababu kuna usalama. Kitu cha pili, tumtumainie Bwana, hatutaaibika. Ukitumainia Bwana hatutaaibika. Wakati huu iko kazi ya Mungu ambayo tunafanya kwa vijiji vyote. Tulianza na Jerusalem, tukaenda Canaan, tuko na St. Andrews wiki hii, alafu baadaye itakuwa Bethlehem. Wanasema mwisho wa jambo ni bora kushinda mwanzo. Yaani mwisho wa jambo ni mzuri kushinda mwanzo. Na mimi najua sisi Mungu ako pamoja nasi. Kutakuwa na kitu kizuri na sisi tunasimama pamoja nanyi. Tunajua kwa Mungu hatutaaibika. Yeye atasimama na sisi kwa wakati wote. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Jambo la tatu, mimi nimemtumainia Bwana na sitahukumiwa. Unajua siku moja Mungu ameweka atahukumu wanadamu wote. Idi Amin Dada atapiga magoti, Mobutu Sese Seko atapiga magoti, watu wakubwa na wadogo watapiga magoti, vitabu vitafunguliwa na majina yatasomwa. Lakini wale ambao wameamini Yesu, yaani Yesu, hawatahukumiwa kwa sababu watarithi ufalme wa Mungu. Naomba tuweke matumaini kwa Mungu siku zote. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jana nilipanda gari. Tulipanda gari na mchungaji. Jana gari ilikuwa kwa garage, tukapanda matatu. Tukaenda njia ile nyingine inaitwa kwenda huko Kapkoi. Tulienda mpaka Kapkoi. Huko na kijana mmoja alisumbuliwa na makanga kwa sababu ati njaa ilimuuma, akakula shilingi 50 akanunua mandazi. Sasa kondakta anamsumbua kupigia simu mama yake. Mama yake akasema nilikuwa nimekupanga wewe, jipange mwenyewe. Kondakta akataka kusimamisha yeye. Mimi nikaangalia nikasema, nikamwambia huyo kijana usisumbue, hata usiulize mama yake, wacha hiyo 50 bob mimi nilipe ya mandazi. Nikatumainia Mungu nikasema tenda wema nenda zako.
Nenda zako.
Kidogo tulipoenda kwa jamaa fulani hapo, akasema mchungaji, wacha nikubariki na shilingi 500. Mimi nilitoa tu 50. Mungu hajawahi kuwa na deni ya mtu. Kenye unampa atakurudishia mara dufu.
Maradufu.
Naomba umtumainie Bwana hata kwa kujitolea, na yeye atakurudishia. Walipokuwa wakijenga kanisa ya Kiminini, walikuwa wanajenga kanisa ya Kiminini, mimi nikaona nyumbani, hata sikuwa na nyumba, nilikuwa na nyumba mabati 4. Yaani ukiweka mguu inatoka mpaka nje. Na hata karibu niite bishop afungue hiyo nyumba, lakini nikasema bishop ataona huyu padri katepigi nemroni, huyu jamaa amekaaje? Nikaona bishop hatakubaliana na hiyo maneno. Siku moja nikiwa Kiminini, mimi ni mchungaji, wakasema kila mtu atoe mabati 5 ama 10 ya kanisa. Mimi siku hiyo nikasema, mimi nikataka kujipatia sababu, nikasema hata mimi sina nyumba, hata yangu haifiki mabati 5, na hao watu wameitisha mabati 5. Lakini nikasema wacha niweke matumaini kwa Mungu, na nikasema nitatoa mabati 5. Hiyo kanisa ilipomaliza kujengwa, walifungua hiyo kanisa siku moja na nyumba yangu toll station. Nikasema kumbe ukitumainia Bwana, ukitumainia Bwana, yeye hatawahi kukuacha.
Kweli.
Naomba kijiji hiki cha Bethlehem, pahali ambapo Yesu alizaliwa, tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Kitu cha pili, tumkimbilie Bwana. Kwa nini tunamkimbilia Bwana? Ni kwa sababu Bwana ni ngome, ni mwamba wetu. Mwamba kokoitane kimu, mawe ambaye ni ngumu. Hata mvua ikija na gharika na ukisimama juu hiyo mawe hautatingishwa. Ninaomba ya kwamba kwa kila jambo sisi tukimbilie huyu mwamba. Kwake kuko na uthabiti. Uthabiti ni kitu ambacho inaitwa stability. Hata dunia yote ikiyumba yumba, kwa Bwana we are stable. Sisi hatutingiki, hatutingizwi. Siku hizi watu wanasema hapana, na mimi nimejipanga. Lakini ukikosa kupangwa na Mungu, mpango yako ni kazi bure. Sisi tukubali kupangwa na Bwana, tukae kwa mwamba ambaye kwake we are stable. Yeye si mwamba tu peke yake, yeye ni ngome yangu. Ngome ni pahali ambapo tunajificha hata adui wakija. Munishi ndio aliimba, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, ambia adui zangu niko chini ya mwamba,
Niko chini ya mwamba, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Naomba ya kwamba Mungu yeye asikuwe tu mwamba peke yake, awe ngome yetu.
Penye tunajificha. Hii dunia iko na mambo mengi, iko na stress mingi, iko na masumbuko mengi, lakini kwa Bwana tukijificha tuko sawa. Jambo la mwisho, yeye pia ni kimbilio letu, na sisi tukimkimbilia tutakuwa salama. Jambo la mwisho, kwa ajili ya jina lake, wacha Mungu atu